Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekujia na title isemayo jitahidi sana kuambatanisha imani yako na matendo yako. Jitahidi sana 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 kuiambatanisha imani yako na matendo yako, ama kuambatanisha kile unachokiamini ama kile ulichokipokea na kile unachokiishi. Unajua, moja kati ya kitu chepesi zaidi ni kusema sisi wote tunamwamini Mungu na mimi pia namwamini Mungu, wote tunakwenda mbinguni. Hilo ni jambo jepesi sana, lakini sasa kuoanisha hayo maneno na maisha ambayo mwanadamu alitakiwa kuyaishi ili kwenda mbinguni, hiyo ndo shida iliyopo. Ndio maana nakujia na title hii ambayo ningeomba sana uambatanishe imani na matendo. Ambatanisha imani yako na matendo yako. Tunajua kwamba kila mahali, mfano kwenye maeneo ya kazi ambayo tunakwenda, wakiwa wanaamini kwamba unafanya kazi sehemu ambayo pengine kuna kitu kinaweza kikakuangukia kwenye mguu na kikakuumiza, wanataka uende unavaa steel toe shoes, kiatu ambacho kinaweza kikazuia hicho kitu kisikuumize kwenye vidole, ama hicho kitu ambacho kinaweza kikaanguka isikuumize kwenye vidole. Kwa hiyo imani nayo pia, unaposema unaamini nini, tunatamani pia tuyaone matendo yako kwamba yanaendana na kile unachoamini. Kizazi cha leo tuna changamoto moja ya kusema kwamba tunaamini Mungu, tunamwamini Yesu Kristo, ila shida inatokea pale kwa sisi kuishi sawa na jinsi Yesu Kristo huyo alivyotutaka sisi tuishi. Nisome kitabu cha Yakobo sura yake ni ya 2 mstari wa 19 na kuendelea. Anasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Nitaendelea na hiki kitabu. Biblia inasema kwamba wewe unaamini kwamba Mungu ni mmoja. Sisi wote ni watoto wa Mungu mmoja. Ni kweli, hata mashetani wanaamini na wanatetemeka. Lakini kuamini kwa mashetani kwamba Mungu ni mmoja hakuwafanyi waache kufanya ushetani wanaofanya. Kwa hiyo pamoja na shetani, usije ukajua kwamba, usije ukafikiri kwamba shetani hajui kwamba Mungu yupo. Shetani anajua Mungu yupo, shetani anamjua Yesu vizuri. Kwa hiyo yeye sasa kinachomfarakanisha na Mungu ni kule kukosa kutenda sawa na jinsi Mungu alivyomtaka atende. Kwa hiyo kuamini tu kama Mungu yupo, kumwamini tu Yesu Kristo haitoshi. Biblia inakuuliza, wataka kujua kwamba imani pasipokuwa na matendo inakufa? Unamwamini Mungu, unakwenda mbinguni, hutaki kuomba, hutaki kuishi maisha matakatifu, na bado unataka kwenda mbinguni na unaamini kwamba utakwenda mbinguni. Hutaki kuishi maisha masafi, unaishi unavyojisikia wewe na unataka kwenda mbinguni. Unajua, yapo maisha ambayo tunajifariji sisi wenyewe, tunajifariji, lakini Mungu anaamini katika kanuni kwamba ukimwamini yeye, yapo maisha ambayo ulitakiwa kuyaishi, ambayo ni maisha unakuta unaomba sana, unakuta ni maisha ambayo unajiepusha sana na dhambi na mazingira yake, ni maisha ambayo unatamani kutenda wema, unatamani kutenda wema. Niendelee. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilithibitishwa kwa njia ya matendo yale. Biblia imetuzungumzia pia kwa habari ya Ibrahimu. Ibrahimu alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu, alikuwa na imani katika Mungu. Ila amini usiamini, pamoja alikuwa anamwamini Mungu, asingelitenda kila ambacho Mungu alichomtaka atende kwa wakati ule, hiyo imani hiyo ingekufa mara moja. Biblia inaambia kwamba imani ile ilithibitishwa kwa njia ya matendo. Wewe unatenda nini? Wewe unaishi nini? Yaani kitakachothibitisha kwamba kweli wewe umeokoka, kweli wewe ni Mkristo, unatenda nini? Unaonesha nini mbele huko? Maisha yako, maneno yako yakoje? Uvaji wako ukoje? Utendaji wako ukoje? Uko nje huko. Unajua hatuishi tu kubwabwaja tu midomoni, sisi wote tunakwenda mbinguni. Hapana. Hata kwenye hiki kinachoitwa makanisa, msije tu mkaona kisa tu wanamtaja Yesu Yesu. Wengine wanaamini vya kwao wanavyoamini, kwa sababu klabu unaamini kwamba watakuta malaya mmoja, unaanza kuona uvaaji. Uvaaji upo unawakilisha ule umalaya wao. Sasa kanisani nako tunakoona kunaanza kuingizwapo na vituko vituko vingi. Tunajua wanamtaja tu Yesu, lakini kinachoendelea pale hakifanani na Yesu. Niombe sana, imani bila matendo imekufa. Usifurahi tu kwamba uitwe Mkristo, ila maisha, matendo. Biblia inasema kwamba wananikiri tu kwenye midomo, ila matendo yao yako mbali. Yani kwa matendo yao wananikana. Haleluya. Huyu ni Yuda ngapi? Watu hao wananikiri tu. Wananikiri tu hawa watu kwa midomo yao, ila matendo yao yako mbali na mimi. Matendo yao yako mbali na mimi. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi niombe sana, maisha yetu, matendo yetu na njia zetu ziweze kufanana kila ambacho tunachokiamini. Tusiwe tu tunaongea Yesu tunamwamini Yesu tuna... No, maisha yako unaishije? Maana kumwamini Yesu hakuishi tu katika kumwamini, kunatoka kwenye imani na kunaingia kwenye uasilia wa maisha. Ndio maana wao baba zetu hawa, ukisoma Matendo ya Mitume 11 utakuta waliitwa Wakristo. Waliitwa Wakristo kwa walivyoonekana, kwa walivyotenda, kwa walivyoongea, kwa walivyotembea. Walionekana hawa ni Wakristo. Ila wewe unapoonekana haufanani. Haufanani. Sasa fika mahala, tafuta kwanza kufanana. Kila unachokiamini, si hatukatai, tunajua unamwamini Yesu. Ila fika mahala kila unachokiamini kiingia hadi kwenye matendo yako. Hata unapotenda yaonekane yale matendo, yale matendo yale. Unajua imani hudhibitishwa kwa matendo. Imani hudhibitishwa kwa matendo. Hautaniambia tu nina nguvu mimi, naweza nikakupiga, naweza nikakupiga. Bana, tuzipange kwanza. Zipangwe kwanza, unipige, unitoe damu, ndo nitaamini kweli huyu jamaa anaweza akanipiga. Mimi ninaamini naweza nikala 35 za ugali. Zipige kwanza ndo tutaamini. Kwa hiyo hata kama Biblia imesema kwenye Ibrania 11, imani ni kuwa na uhakika wa mambo ya tarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ila usipoona kitu huwezi ukaamini kitu. Hata Mungu mwenyewe kwa kutaka kumjua kwamba ni Mungu alitamani kuonesha vitu, akaumba dunia. Imani inadhihirishwa kwa mambo haya mawili makubwa. Nini unachotenda? Nini unachoongea? Mungu Kwa sisi kumwamini kwamba yupo, alitutendea vingi kwenye maisha yetu, akatuponya, akatuachisha tabia nyingi chafu, akatulinda. Hayo yote anataka tujengee imani, tuamini ya kuwa yupo. Kwa hiyo na wewe unatenda nini ili tukuamini kwamba umeokoka? Unatenda nini? Imani bila matendo imekufa. Unatenda nini? Unaishi nini? Umeacha nini? Haleluya. Kwa hiyo fika mahala ujue imani yako inathibitishwa kwa matendo yako. Usifurahi tu kuitwa kwamba umeokoka, ila maisha yako, matendo yako yakoje? Maana hata mashetani pia wanaamini, hata hao wote mnaoona kina Diamond wanamwamini Yesu. Wanaamini Yesu yupo. Yesu aishi tu kwa kumwamini. Yesu anataka umuishi, umuishi, umuwakilishe, matendo yako yamfanane. Ndio maana wengi tumefelia hapo. Tumesha tu kusema wote tunamwamini Mungu, wote tunamwamini Yesu. Ni kweli, sijakataa. Wote tunamwamini Yesu. Ila Yesu hakutaka tu tuishie tu kwa kumwamini. Yesu alitaka pia tumuishi kwenye uasilia. Tutende kama alivyotutaka si tutende. Haleluya. Basi Mungu atusaidie tuweze kuishi sawa na kile tunachokiamini. Tukikuona unaingia kanisani umevaa vimini, kwa sababu imani pia ni nyingi nyingi, unaweza tu kumsema Yesu, but ni shughuli zingine ambazo zinaendelea hapo. Kwa hiyo tukikuona unasema umeokoka, unakwenda mbinguni na wewe, ila tunakuona unaishi kwenye njia mbovu. Tunajua imani ni nyingi, imani ni nyingi, imani ni nyingi. Ila imani ya huku kwa Mungu lazima ikunyime baadhi ya starehe za duniani hapa. Basi neema ya Kristo isimame nawe. Amen.